Ili mradi lengo letu iwe nchi, interest yetu iwe nchi. Tukiweka nchi mbele, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo niwashukuru sana tena. Basi leo sina mengi. Sasa tunakwenda kwenye vita Sudan. Mzee, mimi nakuahidi, Pasco nakuahidi, kwanza tutakupeni ushirikiano 100%, lakini nakuahidi ni kwamba mechi ya Sudani, maana promo ujue zina kiasi. Ukipanga kwa mfano ya Burundi, mimi niliwaambia kina Karigo tufanye ya kiasi, isije kata matatizo. Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Hii sasa tunavuka lengo. Yaani unafika unasema, mimi kuna wakati nilipoona pale yale mapengo nikasema ile ndio sawa. Yale mapengo yale. Alafu hii inapiga kubwa hii na Sudani, kwa sababu hii ni mechi ya mwisho. Tukishinda tunaenda Khartoum tunamaliza kazi. Kwa hiyo lazima tufanye promotion kubwa, ile kubwa. Yanga Afrika wanaita kubwa nini kuliko tuifanye hiyo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo ametufungulia. Maana katika mechi ya juzi ambayo tungeaibika ni mimi na Bwana Haji Manara, wange tulitamka maneno mazito kidogo kwenye jamii. Lakini pili ni washukuru na kamati ya wenzangu hapa, tumepiga maneno ya kutosha. Nimepata simu jana toka Burundi, ile 4-4-2 ambayo kocha alikuwa anaicheza wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Hiyo ndio staili yetu. Hiyo itabaki inachezwa na timu ya taifa ya Tanzania, na nawahakikishia hakuna timu itakayokuja Tanzania ya ugenini ikatoka bila kupigwa kwa staili ya 4-4-2.